Mobix Mobimba Buraza K tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi usimtishie mtu kujamba wakati unaarisha.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, leo ni siku nyingine na kuletea exclusive kubwa sana na kati ya ama producer ambao wanafanya vizuri sana hapa jijini Mwanza. Jamaa anaitwa Shivo Master. Kati ya maproducer ambao kwa sasa hivi hawashikiki, wanafanya vizuri sana. Watu wengi wanajiuliza kwa nini awepo Mwanza na sio Dar kama watu wengi walivyozoea kwamba maproducer ambao wanafanya vizuri wengi wako Dar. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Nyamwezi.
Bari ya siku. Bari ya da.
Ni Unyamwezi. Mimi nikaona kwani nisije kumuona producer ambaye kwa sasa hivi ni wa moto. Ukisikia watu wanazungumza kwamba wewe ndo producer bora kwa sasa hivi kwa kanda ya Ziwa, unajisikiaje?
Sio, najisikia vizuri kwa sababu wanazungumza ni kitu kizuri. Ya, kwa sababu katika ukichukua maproducer wa kanda ya Ziwa, ukiwazungumzia maproducer watatu lazima na mimi nitakuwemo.
Lazima uwemo.
Yes.
Sasa kwa hiyo wako sahihi kuzungumza hivi.
Wapo sahihi kabisa.
Au sio?
Yes.
Unyamwezi mwingi sana. Mpaka sasa hivi umetengeneza hit song nyingi na ambazo zinafanya vizuri sana kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla sasa hivi. Ni ugumu gani haswa unaopata kwa wasanii na changamoto kwa kuwepo huku kanda ya Ziwa pia?
Hamna, changamoto ni nyingi. Yaani unajua hata uende wapi, changamoto ni hazikosi.
Hazikosi.
Ila kwa wasanii sana sana ma underground wanalia sana, hawana hela.
Njaa.
Njaa ni kali.
Inabidi ujitolee mno.
Kuna muda tunawasaidia hivyo, yeah, si unajua. Tukiona kuna kitu kipaji kipo tunafanya. Yes.
Kwa mmekuwa watu wa kusaidia sana.
Yeah, tunasaidia lakini pia hatutasaidia miaka yote, si unajua eh. Majukumu mengine yapo pia, inatakiwa watupe pesa ili tupate tufanye maendeleo.
Kabisa. Kuna mtu anakutazama hapa Shivo Master, anajiuliza kwamba Shivo Master ni nani? Unajua kuna wakati mwingine unatakiwa ujiintroduce mwenyewe. Kidogo mtu ajue.
Yaani mimi ni nani kivipi? Mimi ni producer au ni nani?
Ni Kuna ile kwamba mimi naitwa labda Shivo Master, ni producer kutoka, unajua zile ya kama hivyo.
Yes, kwa majina naitwa producer Shivo Master, kama master maana Shivo mwenyewe nafikiri watu wanaelewa, ndo master mwenyewe. Yeah, napatikana Mwanza na studio zangu ziko Mwanza. Yes.
Kutoka na North Sound.
Kutoka North Sound.
Kitu kikubwa sana. Shivo, mpaka sasa hivi umetengeneza track ambazo ni nyingi hazihesabiki. Kuna zile unasema hizi ni best. Unaweza ukatumentionia kidogo?
Zote. Mimi kwa kazi zote ninazofanya. Ndio maana mara nyingi unakuta sometime nagombana na wasanii kwa sababu ya muda. Kwa sababu nataka kila kitu, kila kazi ninayoifanya iwe best, umeona? Kwa kazi zangu zote sifanyi kwa sababu huyu ni H Baba, huyu labda ni Mo Music, huyu ni nani, huyu ni msanii mkubwa labda, si ndio? Yeah, sifanyi kwa sababu ya hivyo. Kila msanii nampa muda wake na kulingana na kazi yake. Kazi zote ambazo nimefanya ni kubwa kwa upande wangu. Labda sasa kwa ambao watakuwa wanasikiliza, kwa sababu watu wanatofautiana, ndio wataangalia kwamba inakuwaje. Yes.
Kitu kikubwa sana. Kuna kipindi Shivo alionekana da. Akawa na hang na mastaa tofauti tofauti na ikaonekana kwamba anataka kuhamia da. Yakazungumzwa mambo mengi sana. Tuambie nini kilikuwa kinaendelea wewe kuwepo da then kurudi Mwanza?
Watu wengi sana walinihitaji, yani sema siwezi kuwataja, ni watu wengi sana walinihitaji.
I mean studio hizi nini?
Yes, kuna baadhi ya wasanii walikuwa na studio zao, waliniita da, wako da. Nilienda kutembelea kule, lakini nikaona hatuwezi, unajua Mwanza ni mkoa mkubwa sana. Hatuwezi kutoka wote Mwanza.
Kuhamia da.
Kwa sababu inabidi pia wao wanakuwa wanakujaga Mwanza, wakija Mwanza wakute watu kama sisi tupo ambao wanaweza kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo ni swala tu la kawaida kuwepo Mwanza kwenda Dar na kurudi. Yes.
Hizi taarifa kuwa Harmonize Konde Gang pale ndio kwa nakuhitaji kwa ajili ya kuendesha studio yao na nini, kuwa producer Harmonize official. Kwanza stories zenyewe zina ukweli, na kama zina ukweli nini mlishindana?
Ilikuwaga niende. Yes, kuna kipindi kuna mtu alikuwa ananifanyia mkakati niende pale Konde Gang, ila bahati mbaya ilitokea mistake fulani hivi, mambo akawa hayakwenda sawa kulingana na mshikaji na management. Kwa hiyo kidogo yeah, mambo yakavurugika nini.
Kwamba kaendelea. Kama hakuna namna.
Yes.
Lakini mipango bado ipo.
Mipango ipo, mipango ipo, tutaenda.
Kabisa.
Yes.
Kitu kikubwa sana. Ni kati ya maproducer ambao unawishi kufanya kazi sana da, ama hata ikitokea na isipotokea kwako ni sawa?
Mimi mazingira yoyote, hata hapa nilipo Mwanza nafanya kazi za Dar. Umeona, so Dar tu, nje ya nchi, wapi Nairobi, wapi. Kwa hiyo hata nikiwa Mwanza nafanya, hata nikiwa wapi, lakini nikiwa Mwanza pia nakuwa vizuri zaidi. Yes.
Safi sana. Inazungumzika na huo ndo kweli kwamba kati ya maproducer ambao wana connection nyingi ya nje ya nchi, Shivo huwezi kumwacha, na kunawezekana anawazidi maproducer wengi wa da ambao wako kwenye mainstream na vitu kama hivyo. Kinachozungumzwa na nahisi ni cha ukweli. Ni connection ulianzaje kuitengeneza?
Unajua connection zinakuja, ndio maana unaambiwa usimdharau mtu. Yes, connection zinakuja kutokana na watu ambao tunakutana nao. Yes. Connection imeanzia mbali sana nikieleza, ila huo ndo ukweli kwamba nina connection kubwa na wasanii wa nje wengi sana, nimefanya nao kazi. Wanatuma data tuna mix, tunatuma beat wanaimba, wanarudisha data tuna mix, hivyo hivyo. Yes.
Na mambo yameshakuwa hivyo.
Mambo yanaenda.
Ukaribu wako wewe na mama mkwe wako ambaye kwa sasa hivi ni legend tunamuita, na umekuwa ukifanya naye pia kazi. Changamoto inatokea wapi pale unapofanya kazi na Saida Karoli, na ni mtu ambaye pia uko na binti yake na mna mpaka familia? Ugumu unatokeaga wapi?
Sikutarajia kama ungeniuliza hilo swali, ila hapana, mimi sioni ugumu kufanya kazi na mama kwa sababu kabla tujafikia huko nilikuwa nishaanza kufanya naye kazi. Kwa hiyo hainipi kazi, afu pia mama si unajua ni kipaji. Yeah, kwa hiyo hainipi kazi kufanya naye kazi.
Kuna wakati unamwambia mama, mpandisha sauti.
Yeye mwenyewe ndo kwanza mwenyewe ndo ananiambia bwana, ukiona anaenda tofauti unaniambia, na mimi namueleza pia. Yeah.
Kwamba mama hapo tunafanya na hakuna shida.
Yeah, yes. Hamna shida yoyote. Yes.
Nadhani kuna watu wengi mlikuwa mjui hili kwamba Shivo ni familia na Saida Karoli pia, kwa sababu familia tuna watoto pale, au sio? Kitu kikubwa sana. Kingine ni msanii wa namna gani Saida Karoli, ukipewa nafasi kumzungumzia ukiwa kama producer ambao unafanya pia naye kazi?
Yule bana, yule kwa kweli ni kwa mtu ambaye ameshafanya naye kazi. Kwanza kwa sisi maproducer hatupendi msanii ambaye anatusumbua sana kuingiza vocal, kwa sababu ukifuatilia maproducer wengi hawapendi kuchukua vocal, wanapenda kumix. Yes. Kwa sababu una ile kurudia rudia huwa inachosha. Lakini kwa mama ni mtu mmoja hatari sana, yani balaa yani. Kwa hata session zake za studio hazichukui muda. Yaani unaweza ukamuona hapa ameshaenda. Yes.
Kitu kikubwa sana. Wewe ni producer ambaye pia Rose Muhando alishawahi kutoka Dar na akaja kurekodi kwako, si ndio hivyo? Ningependa kujua nini aliona kwako, lakini kingine na ilikuwaje ile situation ya studio na vitu kama hivyo?
Kuja kwangu kurekodi ilikuwa amekuja kufanya collab na msanii kutoka Kenya. Yule msanii kutoka Kenya ndo alileta Rose wakaja kufanya kazi kwangu. Yeah, kama unavyojua ni watu, ni mziki, yani ni kipaji. Kwa hiyo sikupata shida, ni mtu mmoja poa sana pia kwenye kufanya kazi.
Vibe ikawa kubwa,
Vibe kubwa sana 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 sana.
au sio?
Yes.
Ni producer gani ambaye anaku inspire ama anakutisha sana pia kwa sasa hivi kwenye game?
Mimi kutoka naanza sijawahi kutishwa. Wewe mwenyewe ni shahidi, tumefanya wote kazi. Yeah. Ila na kuna maproducer ambao na wakubali ni wengi sana, siwezi kuwataja. Tena kwa sasa hivi Tanzania, hata hapa Mwanza, tuseme tu wote wanafanya vizuri. Unajua sasa hivi sio kama zamani. Watu wanasoma, wanafanya nini. Kwa hiyo yeah, kitu kama hicho. Mambo yanaenda vizuri.
Safi sana. Tumalize hivi. Kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mainstream, wako poa, Harmonize, yupo Mario, yuko pale Alikiba, Diamond. Yupi msanii ambao unasema huyu ni msanii wangu wa ndoto, nikifanya naye kuna nimeafikia malengo yangu hata kwa nusu hivi, ni yupi?
Kwa upande wangu ni wasanii wote, kwa sababu ukiangalia ukifanya kazi na Alikiba, Wewe tayari unajua ukifanya kazi na Diamond, Harmonize, hao wote kina Marioo, Bongo, yani wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni msanii wote natamani kufanya nao kazi. Yeah, ukiangalia ni tuseme unaweza ukapiga jiwe moja tu alafu ukawa umemaliza.
Umewin wao.
Yeah.
Kitu kikubwa sana. Kwako wewe, Nandy, Zuchu, yupi msanii bora kwako kwa sasa hivi?
Bora.
Mmoja tu kwamba huyu kwa sasa hivi anamzidi mwenzake.
Mimi wote hao nawakubali, kwa hiyo siwezi kuwakompea.
Hapa tunakataliwa, tunakwepo, au sio? Aya, Harmonize ametoka pale WCB na anafanya vizuri. Na watu wengi wanazungumza kwamba kwa sasa hivi ni bora, yani kumzidi Diamond. Wewe una nini cha comment?
Nani bora?
Harmonize ni bora kuliko Diamond.
Kila mtu ana mziki wake. Yeah. Harmonize ana ladha yake kabisa. Tena Harmonize alivyotoka Wasafi, amekuja amekuwa na ladha yake tofauti kabisa, umeona? Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi mziki wa Diamond na Harmonize ni mziki tofauti. Kwa hiyo yeah, uwezo kuwalinganisha. Yes.
Kwa Diamond na Harmonize ni mkubwa.
Nani?
Sasa hivi Harmonize ni mkubwa.
Wote ni wakubwa ila wanazidiana.
Kwenye kuzidiana pale sasa ndo nani mkubwa?
Inajulikana, hata mashabiki wanajua.
Nani sasa?
Hiyo tutamaliza baadaye.
Kuna watu wanataka kujua kutoka kwa Shivo kwamba kati ya hao nani mkubwa?
Inajulikana kabisa. Usije ukaniharibia.
Kwamba Harmonize ni mkubwa.
Wote ni wazuri, wote ni wakubwa.
Ila kwenye kuzidiana lazima tu
Unajua hiyo inategemeana na mtu anavyomuona mtu. Mimi nadhani nikasema Diamond ni mkubwa au Harmonize ni mkubwa, lakini mwingine haamini hivyo. Kwa hiyo kila mtu aamini kulingana na yeye anavyoona.
Safi sana. Kitu kikubwa sana tunamaliza. Wewe kwenye mpenzi wako, I mean, ni swali gani ambalo anapenda kukuuliza? Linakukata vibe, ila ndo swali ambalo anapenda kukuuliza.
Linanikata vibe.
Ila amekuwa akilirudia sana.
Hilo swali ungeniuliza kabla tujaanza interview. Amna, mimi mara nyingi kunikata vibe amna, ila
Ni swali gani anapenda kulirepeat, yani kurudia rudia?
Masuala ya chakula. Leo tutakula nini nini, yeah, hivyo.
Yani ni kama hawezi kusimamia mambo.
Ila alinikati vibe, ila ndo swala ambalo anapenda, ananijali yani, unajua, yes.
Hawezi.
Yeah.
Nimependa tumalize kwenye mitandao yako ya kijamii, mtu anakupataje akitaka kufanya kazi na wewe?
Anaingia Instagram, ni producer_Shivo. Mara nyingi sana pale nipo active, kwa utanipata Instagram. Pale kuna namba yangu, unaweza ukani DM pia tukafanya kazi. Yes.
Hivi ulishawahi kumtumia msanii beat kwamba bro, angalia hiyo inakufaa nini tufanye kazi? Ni kama ulishawahi kumtumia ni msanii yupi na ali
Sijawahi kumtumia, niliwahi kuposti akapenda, akaiomba.
Nani? Ni vizuri, ni vitu hivyo ndio vitu vinavyo watu wanataka kujua, sio kitu kibaya.
Yeah. Ni wengi, ni wengi, yeah.
Na wakiwemo na nani? Ni vitu vya kawaida yani.
Wote kweli?
Basi wale maarufu, wale ambao unajua kabisa, kwako unajua kuna ile mtu huwezi kuamini kwamba fulani anaweza kapenda kitu changu, ila ukaona kweli amenani.
Wote hao wengi wengi kina Stamina nani, wanakubali, yes.
Na wana appreciate na Kubwa sana. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie mafanikio mema, kwa sababu ni kati ya producer ambaye kwa sasa hivi hauna namna, watu wanakukubali pia. Mimi naitwa Mr. Mapromo. Mimi nachokusii kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe ili
Eore, Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale una sasa nane club unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaarisha.